Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema mambo ambayo yameweza kufanyika huko Dubai ni mambo makubwa kweli kweli. Lakini kubwa kuliko ni kwamba namna ambavyo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameendelea kumtreat mpenzi wake na mambo ambayo ameendelea kumfanyia ni mambo makubwa na watu wengi sana kiukweli naweza nikasema jamani, tuungane tu na ile kauli ya mwanadada Mange Kimambi, hususan kwa nyie mabinti ambao watu wengi wamekuwa wakimlaumu Zuchu. Mange aliwauliza wanawake na kusema kwamba jamani, hivi unahisi hata angekuwa yeye Mange Kimambi angeweza kukataa kuwa na Diamond? Jambo hilo halipo. Au Diamond akiomba msamaha utashindwa kumsamehe? Anakwambia jambo hilo halipo, lakini watu mnajaribu kuweza kumlaumu Zuchu kama vile hamjui situation iliyopo. Zuchu ameweza kufanyiwa surprise moja kubwa sana na mambo ambayo ameendelea kufanyiwa ni mambo makubwa kiukweli. Kila mmoja anatambua nguli wa muziki wa Bongo Flava anapoamua kuspend na mtu wake hufanya kweli, na jambo hili ameendelea kumuonesha Zuchu kwamba ni hakika anampenda kwa dhati mrembo huyo. Wakiwa Dubai, nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuchukua nyumba kama ambavyo tuliweza kukueleza, na anakwambia atakuwa hapo katika hiyo nyumba kwa muda wote ambao ataamua kukaa hapo Dubai, na anakwambia utakuwa takriban kama wiki mbili wiki tatu hivi, na siku zote hizo atakuwepo hapo na mpenzi wake. Kama ambavyo unatambua siku zote Simba huwa anafanya kazi mahali popote pale. Kuna baadhi ya kazi kiukweli zimekuwa zikiwa offer watu vitu vingi sana. Just imagine Simba anachohitaji producer awepo, awe na vifaa vyake tu, basi mahali popote pale ana rekodi kazi zake. Na hata Zuchu pia vile vile. Isitoshe wote tunatambua kabisa kwamba wana maproducer wao wenyewe kabisa, na hivyo linakuwa ni jambo rahisi. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava inaelezwa jana aliweza kumtoa Zuchu out na aliweza kufanya mambo makubwa kiukweli. Zuchu mwenyewe alienjoy na kufurahi, lakini siku zote Zuchu amekuwa akiendelea kuzungumza kwamba anampenda sana mume wake huyo. Licha ya kwamba watu wengi wanazungumza ni kwamba tu hawajui ule ukweli wa mambo ambayo yanaendelea. Kwa namna moja ama nyingine, Zuchu anakwambia mapenzi ni matamu kweli kweli, hususan pale ambapo unampata yule mtu ambaye mnapendana kwa dhati. Jamani, haya mambo hakika ni mazuri. Mimi naamini kama wewe unasema kuna wale watu wanasema wanaume wote ni mbwa, basi naamini kabisa mzungumzie huyo uliyempata. Lakini Zuchu anakwambia kwa upande wake yeye ana mtu aliye sahihi, na hivyo mambo yote yanakwenda vizuri kabisa na yanakwenda kwa ustadi, na yeye hajutii kuweza kumjua Diamond. Hivyo Zuchu yeye kwa upande wake anakwambia kabisa kwamba yupo tayari kuweza kuolewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, na jambo hilo kiukweli naweza nikasema wakati mwingine ni bora ukaweza muwazi na ukaweza kuzungumza mambo namna ambavyo unayaona na pia vile vile kupokea mapokeo yote. Kwa hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu wakiwa Dubai wanaweza kutuma salamu zao kwa wambea wote, na hili naweza nikasema wambea hakika wamepigwa ndoige. Hii ni ndoige kwa sababu kila mmoja ananungunika kwa upande wake kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Wengi walijua Zuchu amekwisha achika kabisa na hivyo hana story tena. Jamani, haya mambo tuwe tunaweka maneno ya akiba kwa sababu siku moja tutakuja kutia aibu na tuweze kutafuta nani ni mchawi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema Zuchu ana enjoy akiwa Dubai na mumewe nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.